Mbona umekaa huku saizi? Usikute unatumia mihadarati hapa nyumbani kwangu. Kijana, tafadhali sana, huku mafichoni mafichoni unakojificha, usikute umeanza kutumia yale mambo ambayo vijana wengine wanatumia, kwa sababu hapa nyumbani kwangu siwezi kuruhusu kitu kama hicho. Tafadhali naomba ulielewe hilo. Na nilikupa kazi kijana, nilikwambia ile bustani ya kule nyuma iweze kushamiri maua vizuri. Je, umefanya kazi yako ama ulikuwa una kazi za kukimbizana na mama yako kama ilivyo kawaida yenu? Eti kijana, Kwa sababu nyinyi vijana wadogo, badala muangalie maisha yenu ya mbele yanavyoenda, unakuja kuhangaika na wazee, wazee ambao hawatakufikisha popote wala kukusaidia kitu chochote, eh? Unashindwa kuangalia mbele na kuyaona maisha yako, unaanza kukimbizana na mzee. Anakusaidia kitu gani yule mama, wakati mwenyewe unamuona hata umri wake wenyewe hauruhusu kuweza kukimbizana, akivunja. Baba, hapana, mimi situmii mihadarati baba yangu. Kama unavyoniona hivi, mimi ni kijana mtanashati. Huyu mama tu ametaka kunipa eka eka. Ngoja nikwambie kitu kimoja, amenifanyisha kazi leo, yaani kazi niliyoifanya kwa kukataa tu kuanza kumkimbiza. Na baba, unafikiri kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea? Hapana. Yule mama aliniita akaniambia kwamba nianze kukufanyia vimbwanga ili uweze kufa kwa mawazo, lakini kwa sababu mzee wangu mimi sitaki ufe kwa mawazo, ndio maana vimbwanga vimbwanga hivi mimi nikaviweka pembeni, kwa sababu mimi na vimbwanga ni vitu viwili tofauti. Mimi nataka mambo yaliyokuwa ya kweli, na yule mama anaonekana anataka kufanya wewe uweze kusikia wivu. Unajua baba anasema kwamba umetoka na wanawake wengi, yaani umekula piskali piskali baba, sasa hivi tunaziita nyingi. Sasa baba, mimi ndo nilikuwa nakusaidia kazi ya kukutia wivu. Kijana, unafahamu vitu ambavyo unaviongea? Yaani wewe unitie wivu mimi, Shamba boy. Na wakati ndani ya nyumba yangu kila kitu ninachokiweka pale ni mimi nakitafuta. Unaona, unaweza ukanitia wivu kijana. Hiyo ni sawa na kucheza tu na maisha yako. Unacheza nyuma, unaenda mbele, unaenda katikati, ueleweki ni wapi ambapo unataka kusimamia. Kijana, ngoja nikwambie tabia za mke wangu. Atakutumia na akisha kuchoka atakufukuza na kukutupa, na hiyo ndiyo kawaida yake. Kwa hiyo kijana, badala ya kukaa na kukimbizana na huyu mwanamama ambaye amezeeka, ni bora ufanye kilichokuleta. Yawezekana basi hata neema ikakuangukia. Najua maisha yako ndio yaliyokufikisha hapa mahali ulipo, na ndio maana sikutaka kuhangaika na wewe sana, lakini nikupe ushauri mmoja: angalia mbele, angalia mbele katika maisha. Mzee wangu, kutumika nimeshatumika, nimetumika baba. Baba, leo nilivyolima, yaani nimelimishwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyu mama ana roho ngumu. Baba, uliwezaje? Uliwezaje kukaa na huyu mama? Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, nilikuwa baso sijawahi kuona binadamu wa namna hii. Basi unajua nilikuwa nafikiri kina mama wanao. Baba, mchaka mchaka ninaopigwa. Baba, nilikuja nina mashavu, angalau mashavu yametutumka. Lakini sasa hivi nimekaa baba kama kiatu ambacho kimeanza kuchoka kwa kufanyishwa kazi. Kwa sababu tu sitaki siendane na mambo yake. Lakini baba usijali, mbele mbele mwiko, nyuma mwiko da? Wanasema mbele mbele daima, nyuma mwiko. Ndivyo nitakavyofanya. Huyu mama naona ananitafutia kesi ambayo mimi mwenyewe sitoiweza. Baba yangu na mzee wangu na mkubwa wangu, nisamehe sana nilipokosea. Naomba utafute ndani ya moyo wako uwezo wa kuweza kunisamehe.
Na mtu amekuja amekaa kwenye makochi yako. Hebu amka, amka, amka. Unakaa kwenye hayo makochi. Hayo makochi unajua nilinunua bei gani? Unafikiri ni makochi ya 250 ukaja ukaweka makalio yako hapo ukakaa? Eti mwizi mkubwa wewe. Ndani ya nyumba yangu kwanza umeingia umekuja kufanya nini? Eti Debora nikuulize. Mtu ambaye ulikuja na virusi vya ukimwi ukamwambukiza na mtoto wangu, ukaleta vijidudu, ukaamua kusambaza kila mahali, na leo uko ndani ya nyumba yangu eti umekaa. Tena umetalachuka kabisa na ukakunja na nne. Unawezaje kukunja na nne ndani ya nyumba yangu? Hebu simama hapo katika hilo kochi, usije ukaniwekea vijidudu. Umesikia wewe Debora? Na ni mtu wa mwisho ambaye nilitaka kukuona katika hii nyumba. Yaani wewe mtoto hata haya usoni una aibu hata kidogo. Ukaiba na pesa zangu, ukanipeleka hospitali nikaumwa. Leo hii umekuja kuniangalia kama nimekufa. Umefikiri wamezika. Wacha nikwambie, mimi unayeniona hapa ni tajiri na nitakufa na utajiri. Na siku ninakufa hilo jeneza litafunguka kopa.
Mama, hauna haja ya kuyasema hayo yote. Sijaja hapa kwa sababu hiyo. Nimekuja nilitaka kuzungumza nawe. Mama, kuna kitu ndani ya moyo wangu nakiona sio sawa. Ni kweli, najua nilichokifanya sio vizuri. Nilitaka kulipiza kisasi. Lakini mama, ukisema kwamba mimi ndo ambaye nilileta hivyo vijidudu, wakati unajua kabisa dhahiri kwamba mwanao ndo ambaye alikuwa na huo ugonjwa, mama, unakuwa unanisingizia. Mama, unakuwa unafanya najisikia vibaya. Mama, najua ni makosa yangu mimi kwa kuto kujilinda mwenyewe. Sikupaswa kuyafanya na kuchukua ile pesa niliyochukua. Lakini nimekuja kuomba msamaha, kwa sababu hata ukiniambia sasa hivi nirudishe kile kiasi cha pesa ambacho nimechukua, mama yangu sina. Kiukweli sina. Lakini kile kiasi cha pesa kimekuwa ni kama nuksi na mikosi ya mimi kuendelea katika maisha yangu. Nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamee mama yangu. Nataka
Kirualele, kirualele. Yaani sasa hivi umekula zile pesa na umesimama hapa eti unaomba msamaha, unaomba msamaha. Debora, ni msamaha gani ambao unauhitaji zaidi ya kurudisha pesa yangu? Unafikiri nilikaa hapo nikacheka sana niliposikia kwamba umechukua pesa yangu? Debora, ile pesa nilifanyia kazi, unajua niliweka kule kwenye kile kibubu, kibubu kikapasuka na ukaondoka na kile kibubu. Debora, sikiliza nikwambie, ukanipa mamdawa, sijui uliyatoa wapi madawa, mtoto ni mchawi kama kitu gani. Alafu leo hii umesimama hapa unaomba msamaha. Yesu, hata kama wanasema samehe mara 7 70, mimi nasema huko mbinguni nataka nikifika pale nikukute wewe, yaani unachomeka moto kwa zile pesa zangu ambazo umeiba. Unajua iko kibubu nilikificha kwa muda gani? Unajua kibubu chako? Wacha nikwambie, hujapata tu matatizo na hujapata shida, na bado nasema, na bado nasema, Debora, hii dunia itakuchapa fimbo ambazo hutakaa uelewe katika maisha.
Mama, tayari dunia imeshanichapa. Sioni kama kuna fimbo nyingine ambayo itanichapa zaidi ya huu ugonjwa ambao umenipatia. Mama, unajua ni kwa sababu gani ambayo imenileta hapa? Ni mimi kuishi kwa amani. Mama, niangalie. Mimi ni binti mdogo. Katika maisha yangu tayari nina tatizo ambalo siwezi kulitibu leo wala kesho. Itabidi niishi nalo. Mama, nahitaji kuwa na familia. Lakini kila wakati nikifikiria namna ambavyo nilivyo, mama, najichukia. Najiona kama ni mkosefu katika hii dunia. Najiona mama kama sina thamani. Najiona mama kama vile ni mwanamke ambaye nimetenda mambo mabaya sana. Lakini mama, bado nahitaji msamaha wako niweze kuishi kwa amani. Siku ukiweza kunisamehe, amani ya moyo wangu ndipo itakapofufuka tena. Mume wangu, hii nyumba imekuwa na kelele nyingi. Yaani mama mkwe kila wakati ni kupiga tu kelele. Huyu mama sijui ana matatizo gani jamani. Sijui ni lini atakaa kimya na kuona kwamba na wengine pia wana thamani. Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, huyu mama anajua kwamba hata watu wengine nao wanahitaji kuishi kama anavyotaka kuishi yeye. Angalia, Debora ametoka huko alikotoka, amekuja kuomba msamaha. Lakini kitu ambacho mama anachomfanyia sio kitu kizuri mume wangu. Peter, huyu mama yenu ana tatizo kubwa sana. Na sijui kwa nini anapenda tu kupiga kelele, anapenda kugombana, anapenda kuona watu wengine ambao sisi ambao hatuna pesa ni kama vile tunahitajika tufe hata katika hii dunia. Sielewi yani ni kwa nini anakuwa anafanya jambo kama hilo. Nimejiuliza lakini sijawahi kupata majibu.
Mke wangu, hayo ni mambo yake, mwachie na yeye aendelee na mambo yake. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo baba ameniambia kitu, huwezi amini. Baba ametugaia share, tuna share katika ile kampuni. Mke wangu una share, Peter nina share, na amegawanywa kwa familia yake. Sikujua kama baba alikuwa anatufikiria, lakini leo nimefarijika sana kuona baada ya muda mrefu baba anajaribu kufanya juhudi zangu ziweze kuonekana. Pendo, nikwambie ukweli, yaani baba alivyoniambia, nimeona ni namna gani ambavyo nahitajika kufanya kazi katika ile kampuni. Kampuni inanihitaji, na nimekuwa nikikwambia kila wakati, baba hana tabia kama za mama. Angalia, ametukumbuka katika ufalme wake, na shia ambazo tuko nazo inabidi tuwe kimya, kwa sababu mama akijua ataanza kelele, kwa nini tumepatiwa? Baba ameniambia ni
Jamani, siamini, siamini mume wangu. Nitakuwa sasa na uwezo hata mimi wa kufanya kwenye kazi kwenye ile kampuni kwa moyo. Mume wangu, baba ana moyo tofauti sana, tofauti na mke wake. Hebu angalia alivyotuangalia sisi. Baba angalie watu wengine kama mama anavyoangalia. Inabidi kweli tunyamaze, kwa sababu tukizungumza wakilijua kwamba baba ametugaia share, mume wangu, baba atakuwa matatizoni, na unamjua mama namna ambavyo alivyo, atamfanya baba haweze kukaa kama anaishi vichakani. Unaweza kuamini eti alikuwa anamtumia Baso kuweza kumtia baba wivu? Unajua, nilimwambia Baso ni ujinga anaofanya, ni upuuzi. Anakubalije kutumika wakati ametoka katika maisha maskini? Yaani mume wangu, sijui hata niseme nini, sielewi niseme nini juu ya huyu mzee eh? Anahitaji tumlinde tena sana.